Vipi bwana Amazing?
Safi, niambie.
Uko vizuri eh?
Safi kabisa.
Bwana, kwanza kwa nini ulijiita Amazing?
AMAZING ni jina ambalo nilipewa na producer wangu Masi baada kila nikiingia zangu studio napiga vitu amazing, basi akaamua kuniita AMAZING na mimi nikalibariki pia.
Producer nani? Yeah. Yeah. Jina lako kamili ni nani?
Naitwa Musa Mdasi.
Musa Mdasi.
Yeah.
Na umeanza kuimba lini? Yani ukaamua kuwa serious maanake kabla hujaingia studio umesema mwenyewe umesoma na sasa hivi ni umesoma daktari? Yes, yeah, umeanza lini rasmi muziki wako?
Mziki nimeanza muda mrefu, lakini rasmi na kama miaka 3 nyuma hivi.
Mm.
Baada ya kuona sasa niko huru, siambiwi tena shule na vitu kama hivyo, nikaona sasa ni wakati wa kufanya kile kitu ambacho mimi napenda.
Mm.
Yeah.
Na nimeona project yako ya I Miss You. Hongera sana.
Asante, asante.
Idea ya I Miss You ulitoa wapi?
Idea ya I Miss You bwana ilikuja tu kichwani. Siku moja nimekaa nikamiss baby, nikatengeneza nyimbo ya I Miss You.
Nimesoma baadhi ya comment kwenye video yako inaonyesha kama wengi wanasema mbona kila kitu I Miss You, Diamond aliachia I Miss You, au umekopi kwa Diamond ile?
No, I Miss You ya Diamond, I Miss You ya wengine pia, na I Miss You ya AMAZING tofauti kabisa. Ukisikiza nyimbo ya I Miss You ya AMAZING utakubali kwamba ina haki ya kuitwa I Miss You.
Kwa hiyo ya Diamond haina hali ya kuitwa ya Messi.
Sijasema hivyo, ila mashabiki wataona nini ni I Miss You zaidi.
Kwa hiyo hujakopi jina.
Jina unaweza kukopi, yani sio kama nimekopi jina, hapana, ni nyimbo yangu yani ilivyokaa haikuwa na jina lingine zaidi ya I Miss You. Tunaona watu wengi wanafaa. Kwa mfano zilipendwa zipo ngapi? Kuna zilipendwa Matonya na kuna zilipendwa ya Diamond, lakini
Matonya lakini alikuja kulalamika kwamba Diamond amekopi jina ni vile vile la ngoma yake.
alalamika tu, lakini mimi sidhani kama alikuwa sawa, kwa sababu kama watu wanafana mpaka majina, sembuse nyimbo tu kufanana majina, kitu kwamba kilichoimbwa ni kitu tofauti, kwamba huyu kaimba kitu hiki, huyu kaimba kitu hiki.
Yeah. Yes. I Miss You ni video nzuri sana. Cost yako umetumia shilingi ngapi?
Naogopa kusema kwa sababu unaweza ukazungumza watu wakaanza kusema muongo, wengine ukweli.
Kwa nini? Hapana, kuwa mwazi. Hawawezi kuacha kuzungumza.
Maana nili wasanii ambao upcoming kama mimi wakakata tamaa kwamba tutaweza, lakini ni gharama kwa sababu ni video kubwa.
Hapana, hapana, hapana. Ndio maana nimeuliza inaweza ikawa ni kiasi gani, na haina tatizo pia ukituambia.
Nikiwaambia kwangu italeta shida nahisi.
Nani ambaye amekushawishi sana mpaka kuingia kwenye muziki?
Yaani walionishawishi kuingia kwenye muziki ni watu wengi kiasi kwamba siwezi kuwataja majina hapa, lakini ni watu wengi sana wamenishawishi mimi kuingia kwenye muziki. Kwa sababu kipindi na kuwa nilikuwa naimba sana nyimbo za wasanii wengine, ndiko hapo nilipogundua kwamba na mimi nina kipaji cha kuimba.
Yes.
Lakini shule ndio ikawa inabana, sasa unaambiwa soma hivi. Lakini baada ya kuajiriwa sasa nikaona sasa niko free, nimeshatimiza majukumu yao. Kwa hiyo nikaanza sasa kila siku kipaji kinaenda kinawasha. Ukimwona Diamond katoa ngoma na unajiuliza, mbona mimi naweza kutoa? Mwisho wa siku basi ndo nikaamua kutoa ngoma yangu ya kwanza. Ilivyopigwa watu wakaniambia naweza, basi na mimi nikakaza. Ndo project ya mwisho ndo hiyo I Miss You, lakini kuna vitu vizuri vinakuja zaidi ya I Miss You.
Mashabiki wako wataweza kuitazama vipi huo wimbo wako mpya au hizo video zako ambazo umeachia kipindi cha nyuma na pamoja na hii I Miss You?
Yeah, of course mzigo uko YouTube. Unaingia YouTube pale kwenye channel yangu, tena usisahau kusubscribe. Unaingia unaandika AMAZING afu jina la nyimbo. Kuna nyimbo inaitwa Jicho la Tatu pale, kuna nyimbo inaitwa Mama na hii ya mwisho I Miss You. Lakini pia I Miss You imepata bahati ya kupigwa katika media kubwa kama vile Clouds TV na EATV na channel zingine. Kwa pia katika hizo channel pia unaweza ukabahatika kuiona I Miss You na ukaiomba iendelee kupigwa kwenye vipindi mbalimbali ili mwisho wa siku AMAZING afike pale ambapo anataka kufika.
Yes, baada ya mwaka mmoja tukutarajie kukuona wapi?
Baada ya mwaka mmoja mimi binafsi najiona mbali sana baada ya mwaka mmoja. Siwezi kusema ni wapi, ila fahamu ni mbali sana. Mbali sana ambapo nategemea kujiona, kwa sababu mziki ninaofanya ni tofauti na mziki ambao wanafanya watu wengine. Mimi nafanya mziki mmoja ambao hata Yani unasikiliza lika lote, anaweza kusikiliza muziki wangu, awe mtoto, awe kijana, awe mzee, na busara zake na hekima zake. Kwa kama mashabiki watanipokea vizuri kama ambavyo nategemea, basi naweza kufika mbali zaidi.
Okay, shukran sana na pengine nikuombee tu kila la heri kwenye safari yako ya muziki.
Asante.
Natumaini tutakutana tena hapa